Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu hawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namwangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo anytime, always feel free kutukaribisha, na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambaye yatatakikana. Nikimalizia kwa
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya former rais Uhuru Kenyatta kuweza kuongea hivi leo alipokuwa Embu ambapo kulikuwa na ceremony. Basi aliweza kuchekesha watu na bwembwe na zaidi kuweza kumuonya Rais Ruto ambaye alikuwa pale live anajiangalilia, kuweza kumuonya kutokubali ama kutoendelesha siasa ambayo ni ya uongo na kuweza kuwaheshimu Wakenya ambao waliweza kumtupia kura ama Wakenya ambao waliweza kumwandika ile kazi. Ameweza kuongea mambo mengi kuhusu hii serikali ambao ni mambo mengi ambao yanaendelea yanafaa kutimiziwa mwananchi ambaye ni wa kawaida. Kumbuka serikali ya Kenya ama nchi ya Kenya imekuwa ikipitia changamoto, panda na mishuko kwenye siasa, huku wabunge wakionekana kupigana wenyewe kwa wenyewe bila kujali wananchi ambao waliweza kuwapea kura. Kumbuka wananchi pia nao wameonekana wakiweza kutupa vurumai haswa kwenye mitandao ambapo wameonekana wakiweza kutoa maoni tofauti tofauti na kuonekana kutokubalishwa ama kutoridhishwa na hii serikali ambayo ni ya Rais Ruto. Hivi juzi ama hivi jana Rais Ruto aliweza kukutwa ama aliweza kunyoshewa kidole na Catholic Bishop ambao jana tu wameweza pia kuongelelea mambo ya serikali ambayo wanafanyia wananchi mambo ambayo hayapendezi, mambo ambayo kwa mfano NHIF, mambo scandal ambazo zimeweza kutokea ndani na mambo ambayo hayasaidii mwananchi ambaye ni mwananchi mdogo. Basi former rais Uhuru Kenyatta basi ameonekana kuweza kuongelelea jambo hili na kuweza kumnyoshea kidole Rais Ruto akimwambia kana kwamba afanyie Wakenya kazi ambayo aliyowaahidi alipokuwa basi anachaguliwa. Ni jambo ambalo Limeweza kuongelelewa haswa mitandaoni, huku wananchi wakiweza kuonekana kufurahishwa na former Rais Uhuru Kenyatta ama rais mstaafu na maneno yake ambayo ameweza kutoa hivi leo. Kumbuka kulikuwa na wengineo kama Kithure Kindiki ambaye ni mdogo wa Rais Ruto. Rais Ruto pia aliweza kujifikisha kule ndani na bishop ambao ni kadhaa pia waliweza kujifikisha. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, haswa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuonekana kana kwamba anawaonya hawa viongozi ambao wako. Basi hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namuangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo anytime, always feel free kutukaribisha, na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambayo yatatakikana.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Nikimalizia kwa